Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya video ya Marioo pamoja na KAJALA Masanja wakiwa wanacheza. Watu wengi wamemtukana KAJALA Masanja wakimwambia kwamba KAJALA bana, unachokifanya sio kizuri. Kwanza kiutamaduni kitu cha kwanza ambacho amekosea ni kwenda kwa mpenzi wa mtoto wako wakati hata wajaoana, hata wajafunga ndoa. Halafu KAJALA anafunga safari anaenda kwa Marioo wakati mtoto wake hajaolewa pale. Yaani ni sawa wewe una date na binti, fulani mtaa wa pili au mtaa wa nne, alafu anakuwa anakuja kwako, anakuja na mama yake mzazi, wakati huyo binti haujamuoa. Kwa hicho kitu kwa anasema kwamba KAJALA anakikosea sana. Alafu pili ni kitendo cha kucheza na Marioo wakati ni mama mtu na mama mkwe wake, mtu na baba mkwe wake. Ni kitu ambacho amekosea sana KAJALA Masanja. Lakini kitu kingine anasema kwamba KAJALA kitendo cha kucheza na Marioo karibu vile ni kuonyesha kwamba yani yeye yuko tayari kwa lolote, kwa sababu ametoka kudeti na kijana ambaye analingana umri the same na Harmonize. Maanake hata pia Marioo akimhitaji anaweza kutoka naye kwa sababu hajali, alafu anatembea na vijana ambao ni wadogo pia. Alafu unaenda kujiachia, kitovu kinakuwa kiko wazi, mara mapaja yako wazi, unaenda kucheza mbele ya mkweo, akikutaka inakuwaje kwa mfano. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba kiukweli anachokifanya huyu mama anakosea sana, anakosea mno. Kuna hapa anasema kwamba tuone kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Kama tuangalie video, wanasema kwamba uzuri wa hii familia, uzuri wa familia hii, ukideti na mama mtoto anakuwa kama nyongeza. Ukideti na mtoto mama anakuwa kama nyongeza. Hii familia kwa kweli mimi imenishinda. Unasema kwamba du, kwa kweli mpaka naona aibu mimi. Huyu mama kila mahali dauta wake anaingia na yeye pia yuko nyuma. Na relationship ya mtoto ikiisha na yeye pia anahama. Wow, I'm speechless kwa kweli. Sina cha kuongea, sina cha kuongeza juu ya hawa watu. Wasemela Frida, utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Yaani si maisha haya ambayo unafanya, ni aibu kubwa mno. Mama mkwe kitovu nje, mama mkwe kavaa kisela, kikanga, mean what? Mama mkwe anaenda kwa mkwe hata mtoto hajaolewa. Mama anasapoti ugali, kweli dani pagumu. Marioo, rudia wimbo wako wa da pagumu ili watu wajue kweli ulimaanisha nini. Sema Marioo naye si ni fala tu. Mama mkwe wa hivyo unatakiwa utoke naye kimapenzi. Yaani mimi siwezi kumwacha. Wasema anachosemaga, anachoshangaa ni huyo mama, yani yeye kila mwanaume wa mtoto wake naye yupo. Maana yake analizika zinaa ambazo anazifanya mtoto wake, wala haoni haja wala haoni hofu yoyote. Wasema ni aibu mtupu, mama mkwe kitovu wazi kweli. Kasha date na Harmonize ambaye ni umri mmoja na Marioo. Je, Marioo akimtaka atakataa au ni mizagamuo tu kwenda mbele? Mama mkwe wako anahekaeka sana kwa kweli, wanachuna hao tena kwa kushirikiana. Mdogo wetu kwa makini sana, utarudi gereji soon, rudi fanya kazi, tunakupenda wewe kupitia mziki wako. Lakini hawa watu ukiona wanashirikiana mpaka wanafanya nao challenge za hivi, ujue wanashirikiana kutaka kukupoteza. Wasema huyu mama naye hapana kwa kweli, naye kahamia kwa mkwewe eti, alafu wakiliwa wote pamoja wanakasirika, wakati akili zao zinaonekana wote ni maboya tu. Wasema tunasubiri ngoma yako na wewe I'm single again. Wasema maskini waendelee tu kutumika mtu na mama yake, maana akili zao zote zinafanana.
Kwa kwamba kwa namna ya maisha ya Paula na mama yake wana uwezo wa kulala na mwanaume mmoja na wakaona ni kawaida sana jinsi tu ambavyo inavyoonekana. Sasa just imagine Paula hajaolewa, lakini mama mtu anaenda kwa Marioo, mtu ambaye hata hajafunga naye ndoa wala hajaolewa wala hajatambulishwa watu wakamjua, ila anafunga safari kwenda kwa Marioo kuna na kufanya challenge na kucheza, halafu kitovu wazi, mapaja hapo nje. Huyu ni mama gani jamani? Mama wa ajabu kwa kutokea katika dunia hii. Ila asema kwamba leo ila huyu dada hana hata aibu kiukweli. Hata kama ni usanii kweli ndio anavaa hivyo mbele ya mwanaume ambaye anatoka na binti yako. Jamani, huu sio utamaduni, sio hata wa kumchekea. Huyu mwanamke inabidi ashauriwe na wanasaikolojia wabobezi wa kidunia wamsaidie, wamtoe kwenye ile wimbi la ujinga ambao yupo nao kichwani mwake. Yaani mwanamke kwa kweli ni aibu kubwa sana. Ni jambo la kifamilia, lakini uzuri wao ukimuoa mmoja wanakuja wote home kwako, so kazi inakuwa kwako tu. Na wakitoka hapo sasa hivi watamia kwa Jay Melody. Yaani kwa kweli kifupi ni kwamba mama mkwe anasapoti harakati za mdogo wake, za mtoto wake. Wasa kwamba Tanzania mnatumia mapenzi kifalaugo sana kusukuma talent. Wasa kwamba leo ndo nimeamini KAJALA ni bwege la mama. Mila za Afrika kweli, lo, kitovu nje mbele ya mwanaume anayemtoka kimapenzi na mtoto wako. Hivi wewe ni mdangaji wa nchi gani? Hata kama mimi ni mdangaji, lakini siwezi kudanga nikajiweka wazi mbele ya Wasema ukiwa na mama mkwe kama mke, ukiwa na mke kama mama mkwe, niache anichanganyikiwe jamani. Mimi mpaka naona aibu mwenyewe kwa sababu haya maisha anavyopeleka KAJALA sielewi tunaishia wapi. Wasema kwamba the next target ni kwa Jay Melody. Jay Melody, jiandae nawe kupokea hii familia, maana wakitoka kwao, wakitoka kwa Marioo wanakuja kwako. Kwa hiyo kuwa tayari kupokea huo mzigo. Anasema njoo TZ, nchi pekee yenye mama wenye mtoto wa kike ambaye hajaolewa wala kutolewa mahali, anaenda nyumbani kwa mpenzi wa mwanae. Shikamoo Tanzania, shikamoo wa Tanzania. Mama mkwe wa kwanza TZ kucheza na mkwe wake tumbo wazi, tena na mtandio, kajifunga kiuno. Hii aibu jamani, hizi aibu ndogo ndogo za nini zote hizi KAJALA Masanja? Kuwa na heshima basi, jistiri, kuwa mama wa Kitanzania, kuwa mwanamke ambaye anajielewa. Wasema kwamba kuwa makini, hao ni wezi Marioo, hana jipya, anajizalilisha tu na ukitaka anakupa tu, hanaga baya. Wasema kuwa makini cause hiyo familia huwa inatembeaga mtu na mtoto wake. Wasema kwamba he, huyu dada na mwanamke wana kitu, watafika mbali sasa. Wasema kwamba hata mimi, hata mkikusanya ukoo mzima wa kina Paula hata hamtamweza Rayvanny. Maana mnafanya hivi labda mnahisi kumuumiza Rayvanny, lakini Rayvanny amesha move, hataki tena shobo na nyie. Wasema kwamba hamuonyeshi, hamuoni aibu jamani, kaka kula wote hao, kula kuku na mayai yake. Ukidate na KAJALA Paula anakuja kama bonus. Ukidate na Paula KAJALA anakuja kama bonus. Kwa hiyo tumia wote, usiogope kabisa, wamejileta wenyewe bandani, chinja. Wasema kwamba baada ya mwaka kwanza kuingia kwenye ndoa nilifurahia sana. Okay, matangazo. Wasema kwamba ila KAJALA mimi namkubali sana, ila kwa hii hapana. Best imeamua kuolewa na wewe kwa sababu binti yako umemwona yuko kwa Marioo na wewe unaenda kuolewa, au inakuwaje? Kwa sababu unachokifanya ni kitu cha aibu sana KAJALA Masanja. Naomba uache hizo issue za kujaibisha. Kama ni KAJALA, kama ni binti yako anapendwa basi apendwe yeye, ila wewe jiweke mbali, kaa ambayo baki kutazama na kwa support, lakini sio unafunga safari unaenda kwa KAJALA kabisa, unaenda kwa Marioo na wewe kufurahia kile kitu ambacho anakifanya binti yako. Sio fair, tulia kabisa. Bwana, hizo baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ninapojaa akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi kila siku. Ciao.